Tukiendeleza hizo za kilimo, nao wakulima wa nafaka katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wameelezea changamoto zinazowakumba wakati wa kutafuta mbolea ya huku wakilazimika kusafiri mwendo wa kilomita 43 hadi Malaba, eneo bunge la Teso Kaskazini. Wakizungumza na NTV Mashinani, wanasema kuwa ukosefu wa mbolea unasababisha gharama ya kilimo kupanda. Robert Malala anaarifu.
Licha ya wakulima nafaka katika eneo bunge la Matayos kufurahia ujenzi wa kituo cha kisasa cha kukausha na kuhifadhi mahindi katika eneo la Budokomi, wanasema kwamba wanakosa mbolea, hali ambayo inawalazimu kusafiri kilomita 43 hadi katika mji wa Malaba kutafuta mbolea.
Sasa tuko na store ya mahindi, lakini zile pembejeo zile fertilizers, ile mbolea tunaenda mbali, bado tunaenda mbali kule Malaba kutafuta hiyo mbolea ya serikali. Inawezekana wakaweza kusaidiana, kushirikiana na sisi, waletee wakulima wetu hapa karibu.
Unapata kwamba income za wa members wetu ama wakulima wetu ni kidogo. Mtu kutoka hapa kufika Malaba ni distance kubwa, those 45 kilometers utakuwa umespend almost 2000, na hiyo 2000 ingekuwa imekusaidia kufanya nini? Kununua mbolea na uweke kwa shamba. Tunataka kwamba mbolea sasa ijazwe, mjengo mwingine uwekwe, ili tuone kwamba chakula iko, mbolea iko, na wanachama wakulima wanaweza lima chakula ya kutosha wakiwa na imani kwamba wataweza kupata mahali pa kuhifadhi na mazao pia itazalika kwa wingi.
Bado tunahitaji an improved structure ambayo sasa tutaiweka iwe kando na hili gala ambayo tutaweka ndani mbolea ili wakulima wetu kutoka hapa kufika Malaba na kurudi. Kama tunapewa ripoti hapa na wale wanahusika, afisa wa kilimo wanatuambia kwamba kulikuja na zaidi ya magunia 130 jana ambayo yalifika na yalifika kama wakulima wameyasubiri, meaning hata wakutoka hapa Matayos hakuna mwenye alipata moja.
Watu wengine wanapata message na hawezi kufikia hiyo mbolea. Wakienda Malaba wanaambiwa imeisha. Kama leo tumeambiwa ilikuja jana imeisha. Lakini ikiwa within here, the local people around wata access fertilizer, na hiyo fertilizer ndio ile produce ambayo inaletwa kutafutiwa market hapa.
Kwa sasa wakulima katika eneo hili wanawataka viongozi katika eneo hili pamoja na washikadau husika kuhakikisha kwamba mbolea inaletwa katika kituo hiki ili kurahisisha shughuli ya kilimo. Robert Malala, NTV Mashinani, katika eneo la Budokomi, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Naam, na kutoka Busia.